Kitu ngumu, kwa sababu ukiwa wewe ni deputy president, wakati wewe unadili na mambo ya corruption na unakoni watu kwa ofisi yako, you paint the presidency, you paint the presidency. Na hiyo ni vitu Ruto anafaa kuambiwa. Yeye hakuna mtu anamchukia, lakini yeye ni mtu ambao ni mwizi. Na nimeona pia alikuja pia akaanza kuingilia Kalonzo akimwambia, oh, wewe Kalonzo sijui umeiba nini, na akafundisha Muthama kutusi pia Kalonzo. Nataka kuambia Ruto, Muthama alipocheza na Kalonzo, amesimamishiwa bibi yake na amekuwa senator. Na sasa Muthama amesahaulika. Hata leo mwenye anafaa kuita watu Machakos tumsikize ni bibi ya Muthama, Kavindu Muthama, Senator Kavindu Muthama. Sio former Senator Muthama, sasa ni Senator Kavindu Muthama who is in charge. Sasa Muthama hiyo mambo yake alionyeshwa vile anafaa kuwa, na si ngumu pia Ruto asome siasa za Kenya, kwa sababu tunasikia pia Ruto ni mtu anadharau wanawake, ana hiyo mambo ya ugomvi kama Muthama kwa manyumba yake. Pia ni vizuri niambie Ruto akiendelea kucheza hivyo, pia asisahau kuna hii One Kenya Alliance ambayo inakuja ni kubwa kuliko yeye, na kwa sababu bibi yake hana rekodi mbaya, anaweza simamishwa pia. Hakuna kitu haiwezekani dunia hii. Muthama alikuwa aamini kama bibi yake anaweza kuwa kitu na imekuwa kitu. So in future utashangaa, unaweza kuona hata Ruto ameanguka na bibi yake amekuja juu, kwa sababu Biblia inasema aliye juu mungoje chini. Anawaambia Ruto awache hiyo majivuno, awache hiyo kusema oh, nimetengwa, decision make. Unaita mwizi aje akuje ku make decision, na ni mtu ambao amepigwa faini ya milioni 5 kwa sababu ya kuibia mkesh ule mtu alimuibia kiwanja eka 100. Kwa hivyo hii mambo ya kusema oh, Raila akitengwa anaweza shikana na Ruto, nikwambie wewe Raila ambao ni baba, tunakuheshimu. Ile kitu utafanyia Wakenya ni kuhakikisha Ruto ameenda chini, hata simama tena, ili asiaibishe Kenya kwa sababu ya ufisadi. Na ikiwa baba amepigania akafungwa kwa